Nasikitika sana kuangalia jambo kama hili, yani limeniuma sana na limenisikitisha sana, kulingana na michango tunayotoa mahindi mpaka kupitia kusaga watoto wetu ili wapate chakula, lakini tunashangaa tukio kama hili. Sasa inaumiza sana ndani ya moyo wangu, mimi nimeumia sana. Vilivyoungua ni nyakala za ofisi ya shule, yani kama kumbukumbu zilizopita kipindi cha nyuma, lazima waweke kumbukumbu zao. Kuna mahindi yapo yaliyoungua humo ndani na vifaa, vitabu vya walimu, vya wanafunzi, vyote hivyo vimeungua.
Vilivyoathirika ni tuseme hatujajua zaidi, make ni makaratasi ambayo ni nyaraka za shule za wanafunzi na walimu, ndiko make chumba kile ni store ambacho wanatunzia vitu vyote. Kulikuwa na masufuria, madiaba, vyote hivi kwa ajili ya kutengenezea watoto uji asubuhi. Vyote hivi viliteketea kwa moto. Tukio hili hatujajua kwamba limetokea saa ngapi. Maana walimu baada ya kuja shuleni hapa ndio wakagundua tukio kwamba limefanyika, lakini muda wa kutokea kwamba ni muda gani ilifanyika hatuwezi tukajua. Rai ambayo ningeitoa ni kwa serikali ya kijiji, aidha na wananchi pamoja ambao ni wazazi, mlinzi awekwe kwa ajili ya kulinda mali hii ambayo ni mali ya shule iwe na usalama zaidi, kwa sababu isije kupata tena tukio kama hili ambalo limefanyika, maana limerudisha sana shule hii nyuma.
Asubuhi ya leo tulivyokuwa tunaripoti kazini mida ya saa 12:45 tumekuta moto ukiwaka ofisini, ambao kwa mtazamo ni moto ambao umewashwa usiku, na mara ya kwanza tulijua ni hitilafu za umeme, lakini kadri tunavyoendelea kuchunguza tumegundua ni hujuma zimefanyika, maana dirisha limevunjwa, limekatwa sehemu ambayo mtu mkubwa kabisa anaweza akapita na akafanya uhalifu kama huo. Kwa hiyo tumejiridhisha kuwa sio hitilafu za umeme. Sidhani kama alikuwa na nia ya kuiba, maana angekuwa na nia ya kuiba angebomoa na kuiba anavyovitaka akaondoka. Nadhani lengo lake ilikuwa ni kuharibu, ni kuteketeza, na vitu vilivyoharibika, store yote imeungua, ambayo ilikuwa na chakula cha watoto, ilikuwa na vitu vingine kama tulikuwa na filter za kuchujia maji ya kunywa za watoto ambazo tulipewa na kampuni zimeungua. Tulikuwa na ndoo za usafi, vitabu, mafaili mbalimbali yameungua, thamani, makabati na vitu kama hivyo. Hatua ya kwanza tuliochukua ni kuwasiliana na uongozi. Tumewasiliana na uongozi wa mahali hapa, wa kitongoji, wa kijiji, maafisa na maafisa wetu wa elimu ngazi ya kata na ngazi ya wilaya na polisi kwa ujumla.
Nikawaambia matukio haya hayatutafasiri vizuri. Mwaka jana tulikuwa na tukio la kuvunjiwa ofisi pale, ofisi ya kijiji, na leo tuna tukio la kuvunjiwa ofisi ya shule. Miundombinu iliyoharibika pale, kama mnavyofahamu ndugu wananchi, ni miundombinu ambayo inagharimu hela. Mle ndani kuna vitu ambavyo vinagharimu pesa, vimeharibika. Sasa ninashindwa kutambua huyo mwanadamu ni mwanadamu gani mpaka kufikia kufanya kitendo cha ajabu cha namna hii. Hata kama ni nyumbani kwako, ukipoteza hata shilingi 200 mtu binafsi inauma. Sasa pale miundombinu imeharibika na kama mlivyoyaona. Ndugu wananchi, shule hii ni ya kwetu. Hakuna mtu atatoka Rungabure, atatoka Bariadi, atatoka Tarime aje akusaidia kujenga hii shule. Tunaijenga kwa kupitia pesa zetu. Lakini nje tu ya kujenga, leo kuna walimu watakosa amani kwa sababu ya kitendo hichi kilichofanyika. Watakuwa wanakaa wanawaza, wakati mwingine wanaweza wakafuatwa hadi kwenye majumba yao. Mtu akikosa amani, tafasiri yake ni kwamba hata kufanya kazi yake kuna shuka ile morali ya kufanya kazi. Tutumie mwadhara huu kuwaomba sana Kwanza mtusaidie ushirikiano.
Mimi nina masikitiko makubwa sana na nimeshangazwa na hili tukio kwamba shuleni tukio kama hili limekuja kutendeka, na shuleni ni sehemu ambapo tumewekeza watoto wetu, tumewekeza kwa maana kwamba ndipo sehemu ambayo tunawaandaa watoto wetu kuja kusaidia taifa. Leo mwanajamii mmoja mwenye akili ambayo sio sawa na yetu tulio wengi anaamua kuja kufanya. Maana yake anaenda kinyume na jamii husika, lakini anaenda kinyume na matakwa ya serikali. Mwenyekiti wa kijiji ameongea kwa marefu sana kwamba humo ndani tumewekeza vitu vingi, rasilimali vitu vilikuwemo vingi. Humo kulikuwa na chakula cha wanafunzi, humo kulikuwa na vitabu vya wanafunzi, lakini kulikuwa na vifaa mbalimbali ambavyo makusudi yake ni kwa ajili ya kumwezesha mwanafunzi kujifunza ipasavyo, ili kesho aje awe msaada kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla. Leo mtu mwenye akili yake amekuja kufanya hivi, kwa sababu kila mmoja umeumizwa kwa namna moja au nyingine. Kama hakuna mtoto wako, basi ni taifa limeumizwa na wewe ni mwananchi. Kulikuwa na daftari za wanafunzi humo na nyaraka zingine ambazo manufaa yake yalikuwa yanalenga kumboresha mtoto ili atusaidie sisi baadaye.
Na tukio hili nimefika eneo la tukio. Jukumu langu kwenye hili tukio lilikuwa ni mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuchunguza chanzo cha tukio ni nini, na pia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kujua nini kimepelekea kutokea kwa tukio hili, na pia na nini kimetokea mpaka vitu vilivyoungua katika hilo tukio. Kwa hiyo nilipofika kwenye hili tukio, nimebaini kwa uchunguzi wangu, nimebaini kwamba chanzo cha tukio ni hujuma moja kwa moja na sio tatizo la umeme lilivyokuwa linadaiwa. Chanzo cha tukio ni hujuma ambazo zimefanywa na mtu mmoja kati ya ofisi ya mkuu wa shule na store ambayo ilikuwa inatumika kutunza nyaraka za shule. Tumeona kwamba kwenye ile kasiki ambayo inatumika kutunzia nyaraka za shule imevunjwa, nyaraka zimetolewa pembeni, ndo zimechomwa moto. Kwa hiyo kama lingekuwa ni tatizo la hitilafu ya umeme, manake tungeona chumba kile kimeungua pamoja na nyaraka zikiwa ndani ya kasiki, lisingekuwa limevunjwa hilo kasiki. Na pia chanzo kingine tumeona kwamba dirisha ambalo lilikuwa kwenye chumba hicho ambacho kinatumika kutunza nyaraka limekatwa nondo. Kwa hiyo inaonesha moja kwa moja mtu aliingia kwenye hicho chumba na kwenda kutekeleza hilo tukio la uchomaji wa nyaraka za serikali. Tumeachia jeshi la polisi ambalo lenye jukumu la kutafuta mhalifu wa tukio hilo na ambaye amesababisha hasara kubwa kwa serikali kiasi hicho.
Ni mtu ambaye ni mwenzetu, ni jirani yetu na tunamfahamu. Kwa hiyo sitegemei katika halaiki hii tuseme kwamba labda hafahamiki au hajulikani katika hali ya mtu ambaye anahusika na hilo swala. Najua kama alivyoongea mwenyekiti wa kijiji na wengine, mtatupa ushirikiano katika swala hili. Lakini inaumiza na inaleta shida kwa shule kama hii inawafadhili mpaka wa grumeti. Serikali inaweka hela, grumeti wanaleta hela kwa ajili ya kuwaboresha, alafu mnafanya maswala au matukio ya kisanii kama haya. Tutalifanyia kazi kwa sababu mmeshatupanga kazi, lakini kikubwa tunahitaji ushirikiano.
Sitakuwa na maneno mengi ya kusema, lakini mjue tunalifanyia kazi.